Na ofisi tano za shule kwa maana ofisi ya mkuu wa shule pamoja na mkuu wa taaluma yani academic officer na vyumba vingine vya walimu, jumla ya ofisi kama tano. Kwa hiyo baada ya kukagua tukio hilo, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini ni nini hasa kimesababisha tena moto huo kujirudia rudia. Lakini kwa kuanzia sasa hivi tunao watu 12 ambao tumewakamata na tunaendelea na mahojiano ili tuweze kupata nini hasa kimesababisha tena moto huo. Ametuhumiwa na baada ya mahojiano amekiri kuhusika na hilo tukio, na ndio maana taratibu zingine zote za kisheria zinaendelea.
Tuna imani bado na jeshi la polisi kwamba linaendelea na kazi zake na vyombo vingine, lakini tuna mashaka mpaka leo hii wananchi wanapatwa na butwaa, matukio yanaendelea, lakini hatuoni taarifa labda waliojitokeza watu wa polisi kusema sofa tumefanya jambo gani katika juhudi hizi za kuhakikisha kwamba jambo hili linadhibitiwa, ili hata wengine wawe na imani kwamba jambo hili sasa linafanyiwa kazi. Lakini si tu kwamba wawe na imani, hata hao ambao wanafanya mambo haya wajue kwamba okay, kumbe wenzetu tayari wameshashughulikiwa.
Leo asubuhi nilipokuwa nyumbani nilipigiwa simu takriban saa 11 kasorobo hivi kwamba kuna moto umetokea tena msikitini. Hii ni mara ya tatu, na hili ni jambo ambalo linatufedhehesha na linatutia simanzi sana. Kwa kweli hatujui kitu gani kinaendelea. Hii ni mara ya tatu katika miezi miwili, lakini hatujapata taarifa yoyote, isipokuwa ameshakamatwa mtoto mmoja ambao alichoma mara ya kwanza tarehe 8, alishakamatwa, yuko polisi. Lakini la leo tumeshawachia polisi, wanaendelea na uchunguzi na tunategemea tena, lakini hatujapewa ripoti yote kwamba ni kitu gani kina.